Sisi hapa hatuanzishi jambo jipya. Dar es Salaam tulipokelewa, Profesa akandaka akaniambia njoo, nikamwambia nitakuja. Mimi kumpigania na kumzungumzia mtu wa sampuli hii, mimi sipati tabu kabisa kabisa. Kwanza, neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Profesa amefanya kazi hiyo na amekuja hapa akija kuwashukuru baada ya uchaguzi mkuu. Tunaungana naye kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuunga mkono maamuzi mliofanya hapa. Tulikuja kuwanega hapa madiwani, tukaenda wabunge, yeye hakurudisha mbunge mmoja, wabunge wawili wote kawapa nafasi kubwa za kitaifa, wakawa mawaziri. Kwenye mmepiga double double, hebu sema double double. Hapo vipi bwana? Sisi tunamwambia rais wetu asante, asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuwaamini wananchi wa majimbo yote mawili, jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba. Sasa unasikiza vizuri Profesa, walikwenda kwa Bwana Yesu. Nyinyi wengi hapa mnamuita Nabii Isa. Walikuwa wakoma, wamekwenda pale hawana vidole, wakaenda wakamwambia bwana mkubwa, tuangalie hapa. Akasema sawa. Wakatibiwa wale wote wakapona. Walipopona wakaenda, mmoja katika wale 10 wale akarudi akamwambia bwana mkubwa, mimi nimekuja hapa kukuambia asante. Kwa kawaida, na Profesa Mkumbo unisikize vizuri, ukipona ukoma vidole havirudi, utapona tu, ugonjwa umekwisha, lakini unabaki na makovu na kila kitu. Yule kwa kitendo cha kurudi na kumwambia bwana mkubwa asante, vikarudi na vidole, makovu yakaondoka. Akaulizwa pale, wako wapi? Si mlikuja watu 10 hapa, wale kenda wako wapi? Aliporudi kuwakuta wenzake wale, akakutwa ana vidole, ana mikono yake vizuri. Wakamwambia, e bwana, kwani wewe imekuwa kuwaje tena? Sasa mimi nilikwenda kule nikashukuru, nikasema hata wale jamaa ndio wanasema hivi, I say huyu jamaa katuzidi kete huyu. Yaani mwenzetu yeye kumbe alirudi tena kule kwenda kutoa shukurani, matokeo na vidole vikarudi, wakabaki wanashangaa. Profesa, kitendo ulichofanya cha kurudi hapa Ubungo na kuwaambia wananchi wako asante kinafanana na yule mkoma ambaye vidole vyake vilirudi vyote. Mungu akubariki, vidole virudi vyote. Wewe sasa dunda, songa mbele. Wenzenu wakipata mbunge wa sampuli hii wanamtumia kama shoka, hawakai wanauliza maswali. Mfikishie mwenzako Angellah Kairuki, mwambie tunawapongeza. Na kwa kweli kupitia haya sisi Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa tunawataka sasa wabunge wengine wote na madiwani wao, madiwani natambua wenu, mwige mfano mzuri ambao umeonyeshwa na Profesa Kitila Mkumbo na Mama Angellah Kairuki. Sasa unajua wewe ukishapata mambo haya, mambo ya kisiasa haya, na hasa kama unazungumza na watu kutoka Manzese, Manzese wanakaa wajuaji.
Wanafunga mayenu, alafu wanavaa Travolta na Tina Bull, alafu wananyoa nywele zinaitwa punk. Kuna punk iko kama sufuria, kuna punk iko kama mkate, alafu kuna punk inafanana na ile ya mapolisi. Ukimaliza, baada ya kuona mambo yamekuwa bamba, unaanza kutamba, unaambia tuliwaambia mchezo tuna umudu, tuliwaambia sisi mchezo huu sisi ndio wenyewe. Raha jipe mwenyewe. Ukingoja watu wakupe raha hapa, hamna. Wewe raha fanya nini? Jipe mwenyewe. Kwa hiyo sisi hapa, Profesa Kitila Mkumbo, kwako wewe kufanya ulioyafanya hapa, wewe ni sifa kwako. Sisi wanachama wenzako wa Chama cha Mapinduzi ni fahari kuwa na mtu wa sampuli yako. Kwa hiyo sisi tunasema tuliwaambia mchezo tunaumudu, mchezo tunaumudu au tumudu? Haya watu wote, haya sema tuliwaambia mchezo tunaumudu, na mikono unaweka mfukoni, raha unafanya nini? Jipe mwenyewe. Au sasa unafanyaje kama una madiwani wazuri namna hii, alafu una wenye viti wa mtaa wazuri sampulini, una profesa katoka hapa kaaminiwa. Sasa niwaambie, wanasema hivi hapa, raha inazaa raha, baraka zinazaa baraka. Wewe umetoka hapa, amekwenda amezungumza vitu viwili hapa, na hivi nataka mapema mapema tuelewane hapa. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni nini? Maana yake ni ahadi zilizotolewa na Chama cha Mapinduzi wakati wa chaguzi zote zile za mitaa na hizi za sasa. Huyu jamaa miezi 8 amesharudi hapa mara 7 sijui mara 8, anakuja kushukuru. Mkoma huyo, lakini vidole vinarudi sasa. Kwa nini? Mungu anazidi kubariki. Wamemwona anashukuru, anasema asante kwa kazi iliyofanyika. Hiyo ahadi iliyotolewa kwa Watanzania ndiyo iliyomwezesha rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa taifa kupata kura za kishindo na kushinda na kuwa rais wetu. Kwa nini? Tuliwaambia mchezo tunaumudu. Aya, wamekwenda, tumeshinda. Kitila kashinda, tumekwenda. Ahadi zile sasa zinatafsiriwa kwa vitendo. Mkienda katika uchaguzi, vyama vya siasa vinatafuta madaraka ya umma kwa kweli, kwa kawaida, na vimetamkwa katika katiba, vinakuwa na nguvu sana wakati wa uchaguzi. Vinafanana na mvua wakati zinanyesha, na mbu wanakuwa wengi. Ukisikia mbu wamekuwa wengi hapa na mvua zinakuwa nyingi. Kwa maneno mengine ni sawa sana mvua na mbu. Utasikia yena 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 ye. Unajua kumefanya nini? Kumekucha. Na wale wengine wana salamu zao, mimi nasema salamu za chama changu. Wanapita. Wakimaliza uchaguzi, habari imekwisha, wananchi wamefanya maamuzi. Kwa hiyo sasa chama kile ambacho kimeshinda kinapewa nafasi sasa ya kwenda kutekeleza ahadi hizo. Ndicho Profesa Mkumbo anachokifanya hapa. Profesa.